Mara nyingi huwa napenda kusoma mambo mbalimbali kutoka Afrika. Mara nyingi pia huwa napenda kusoma mambo mbalimbali yahusuyo utalii wa Afrika. Nakiri kusema mimi ni mtalii wa ndani ambaye napenda sana kutalii katika maeneo mbalimbali ya Afrika, na hakika kuona wanyama ni jambo linalonifurahisha moyo wangu katika mbuga mbalimbali. Wakati niko mtandaoni kupitia vitu mbalimbali na kutana na mtandao mmoja wa Kenya wa pulselive.co.ke. Kichwa cha habari kinasema hizi ndizo nchi za Afrika zilizobakia na mnyama simba barani humo. Na hamasika kuzisoma ni nchi gani hizo, na ninaona nisifaidi peke yangu, tufaidi sote. Kwa mujibu wa shirika la mfuko wa uhifadhi wa wanyama la WWF linasema robo tatu ya simba wa Afrika wamekuwa wakiadimika, wakitajwa kubaki takribani 20,000. Kwa sasa wametambuliwa kuwa wanyama wa kundi maalum. Zambia inatajwa kama nchi ya sita yenye simba wengi barani Afrika. Inatajwa kuwa na zaidi ya simba 1000 nchi nzima. Inakadiriwa kuwa na simba 1095 na hawa wanapatikana kwenye mbuga zao zote. Mozambiki inatajwa kuwa nchi ya tano kwa simba wengi barani Afrika. Wao katika mbuga zao zote wanatajwa kuwa na simba 1295, huku Zimbabwe ikiwa nambari 4 kwa simba wengi barani Afrika baada ya simba wengi kupungua na sasa wanatajwa kubaki simba 1709 nchi nzima. Kenya wanatajwa kuwa na mbuga nyingi ambazo baadhi yake zimepakana na nchi ya Tanzania. Nchi hii inatajwa kuwa ya tatu kwa simba wengi barani Afrika, imetajwa kuwa na simba 1825 kwa nchi nzima. Afrika ya Kusini imetajwa kuwa nchi ya pili kwa simba wengi zaidi barani Afrika. Chuo Kikuu cha Oxford kilitangaza kuwa nchi ya Afrika ya Kusini kupitia kwenye mbuga zake zote ina simba 2070. Na nchi iliyotajwa kuongoza kwa simba wengi barani Afrika na kupewa jina la Lion King of Africa ni Tanzania. Nchi hii imetajwa kuwa na simba wapatao 8176 na hii ni kwa mujibu wa kitengo cha wanyama cha Chuo Kikuu cha Oxford. Kuwepo kwa simba wengi zaidi katika mbuga mbalimbali za nchini Tanzania kunatajwa kuchochea utalii nchini. Kwa leo tuishie hapo.